Wakati kama huu ambao tumepata nafasi hii ya kusema na siku yetu. Mungu ni mwaminifu sana, ametupa nafasi nyingine tena ya kusema na siku yetu. Naamini popote pale ulipo unatufuatilia kabisa. Kwa wale ambao wameamka katika hii Ijumaa, siku hii tena, naamini Bwana yuko pamoja na sisi katika kila jambo. Naona watu wanatufuatilia kupitia Facebook, utufuatilie kupitia YouTube. Kote huko tunapatikana vizuri kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naona watu tayari wameshaanza kuingia, na namba yetu ya simu kama wewe unafuata kwenye message za kawaida utumie namba 0743 60 58 79. Ya, naona watu wameshaanza kuingia hapa. Huyu anasema shalom, tupo pamoja. Kwa hiyo utatumia namba hiyo, wewe ambao umeamka, tutaarifiane kwamba isei tayari nimeamka, tuko pamoja. Haleluya. Na kwenye Facebook pia ile shalom shalom, au kwenye YouTube Shalom Fire Online TV, ya tutakuwa pamoja tukiendelea. Basi Mungu ni mwaminifu, ametupa neema kubwa sana muda huu asubuhi kwa hapa Tanzania, na nafikiri ni usiku kwa watu wenzetu wa Marekani na Uingereza pia ni usiku wa manane, lakini Mungu ni mwaminifu, ametupa neema hiyo. Kama kawaida yetu ya tunaanza kwa kumshukuru Mungu. Shukurani ni kitu cha muhimu sana. Shukurani inamwaibisha shetani. Shukurani inaonyesha kwamba tunajua aliyetutendea. Shukurani inafunua kwamba unaelewa ni nani kakutendea. Haleluya. Naam, ukijua kwamba ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ametenda haya yote. Oh, haleluya. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Anasema mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaoingia kwa kasi hapa Facebook na pia wanaokuja moja kwa moja ndani ya hizi message tulizo nazo kwenye simu yangu, namba ya kawaida kabisa. Naona huyu anasema shalom shalom, jina la Bwana lishukuriwe milele. Mama Isaac anasema haleluya, Zaburi ya 116 1-2. Drusilla Shuma anasema shalom shalom, tuko pamoja kumshukuru Mungu wetu. Lili anasema mtakatifu mtakatifu ni Bwana, ni Bwana. Huyu ni Eva wa Unga Limited, ni Bwana wa majeshi. Anasema shalom, mimi Tumekaeli Nkya nasema tupo pamoja. Evelyn anasema shalom shalom mtumishi, tuko pamoja. Ni Evelyn Matela huyo. Na Patrick wa Iliboro hajatuacha kabisa, amesema mtakatifu mtakatifu. Haleluya. Watu wanaendelea kutiririka kweli kweli hapa. Huyu anasema mtakatifu mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Asante Mungu kwa kuniamsha salama. Ni kweli wengine wamepitiliza moja kwa moja ya, lakini sisi tumeamka salama. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Asema asante kwa kuniamsha na kunipa neema ya kuweza kusema na siku yangu. Esther Olasite nasema wengine pamoja na kwamba wako hai lakini bado wanakoroma saizi, lakini Mungu amekupa neema ya kuamka ukasema na siku yako.
Glory Saidi naye anasema shalom, tuko pamoja. Glory huyo. Okay, shalom tumishi, tuko pamoja. Safi kabisa. Huyu anasema shalom, ashukuriwe Mungu mwenye nguvu, Mama Luti wa soko ni wani. Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, ni Queen Joffrey huyu. Mwingine huyu anasema shalom, shalom, jina la Bwana lishukuriwe. Hawa ni baadhi ya watu wanaotoa shukurani kupitia 97.3. Yes. Ya. Okay. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tuendelee pamoja. Naona eneo la Facebook linasumbua kidogo, lakini Bwana ni mwema. Mazingira haya mtandao unatusumbua kidogo, lakini Mungu ni mwema. Tuko YouTube moja kwa moja, unaweza kutufuatilia. Tunaendelea pamoja, watu wanaendelea kumshukuru Mungu hapa. Yes, mshukuru Bwana. Baba, asante kwa upendo wako ajabu. Asante kwa baraka za ajabu. Asante kwa ajili ya fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa matendo makuu ambayo umeyatenda. Asante kwa vile vitu ambavyo umevifanya katika maisha. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya baraka za ajabu ambazo tunaziona usiku na mchana. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ninakutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Ubarikiwe, ubarikiwe Bwana. Endelea kumshukuru Mungu mahali pale ulipo. Endelea kumtukuza, yeye ni mwema. Oh, haleluya. Ukiangalia Zaburi ya 99 anasema Bwana ametamalaki, mataifa anatetemeka, ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Oh, Mungu katika maisha yako akiwa ni mkuu, unamtukuza. Anasema na walishukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Hili jina kuu la kuhofiwa, yeye ni mtakatifu. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumtukuza Bwana, endelea kumpa sifa huyu Mungu wa miungu. Yeye ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Lo moko santa la mandolo bokoria rapa sandolo boboriandolo bokontalata rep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 eriandorosa zamakantana kabokolomoshondorobobosa zememememente tenemekilamando rapramasandorobokoria o makala mashandorobo santa. Tunamshukuru Bwana kwa kuwa jina lake ni la kuhofiwa. Yeye ndio wa kumhofu. Acha kuogopa kitu kingine, mwogope tu Mungu wako, mpe heshima, umche yeye, utauona utukufu wake. Rama kanda robobo shetenindilibisa zopromondo robokota nanda mamando robobo shantara makata rama mama mamando robobo shetenika patata rama robobo sheketenika. Anasema nguvu za mfalme nazo zapenda hukumu. Wewe ndio uliyethibitisha adili, ulifanya hukumu na haki katika Yakobo. Mungu amefanya mambo mengi katika maisha yako, amefanya hukumu za haki, amekutendea mambo mengi, amekupigania. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Oh, haleluya. Musa na Haruni miongoni mwa makuhani wake, na Samueli miongoni mwao waliitiao jina lake. Walipomwita Bwana aliwaitikia. Hebu fanya kumbuka jinsi Mungu alivyowatendea watu matendo makuu. Mshukuru tu Bwana. Umemwita kwa mara ngapi? Umemwita kwa mambo mangapi? Bado ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yako. Anasema katika nguzo za wingu alikuwa akisema nao, walishika shuhuda zake na amri aliyowapa. E Bwana Mungu wetu, ndiwe uliyewajibu. Ulikuwa kwa Mungu mwenye kusamehe, ingawa uliwapatiliza matendo yao. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu. Oh, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu. Haleluya. Huyu ndiye Mungu muumba mbingu na nchi. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu usiku na mchana. Huyu ndiye Mungu anayetutendea na kutupigania katika kila jambo. Asante Bwana wa mabwana, Asante mfalme wa wafalme, asante Mungu mwenye enzi, asante Baba wa baraka. Niseme nini Bwana ila kukuhimidi na kulishukuru jina lako. Ninakutukuza Bwana, ninakupa sifa mfalme wa wafalme. Nasema asante kwa matendo makuu, asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wameamka saa hii wakikutukuza mfalme. Haijalishi wanapita katika mapito kiasi gani, lakini Mungu wewe ndio unayetupa kuishi. Wewe uliyetupa hii siku nyingine tena, una makusudi na maisha yetu. Umesema sitawaacha yatima, nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Ni kusudi lako kuwa pamoja nasi, ni kusudi lako kutupigania katika kila jambo. Oh Baba, unastahili sifa, unastahili sifa mtakatifu. Popote pale endelea kumshukuru Mungu, endelea kumpa sifa, endelea kumuinua. Anastahili Bwana, anastahili Bwana. Oh, Mungu ni mwema. Romo kopokotanika la mando robote riba katanika lomo shenderererianto robokota ramando robobobobodianto robobodianto robodika riba babababarianto robodiando. Mungu anastahili kutukuzwa, Mungu anastahili kuinuliwa, Mungu anastahili kupewa sifa. Riko pokotanika tadababariando robosente rimo moshokotanika la mandarata riba baba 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 barianta. Twende pamoja. Ona Nesta Komba Katara. Yes, wengine kwenye Facebook pale anasema tuko pamoja. Ndivyo jinsi ambavyo tunaenda pamoja. Huyu Nesta Komba Katara yuko Dar es Salaam, lakini anapunga mkono kumshukuru Mungu. Tuko pamoja kwenye Facebook. Endelea kumshukuru Bwana, muinue tu popote pale ulipo. Yeye ni Mungu wetu, ni Mungu wetu, ni Mungu mkuu sana. Baba, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Rimo kopokote nikata Fausto Sakina naye anamshukuru Mungu wake. Rima kapotonoza repremekitinika jekemika mokopokota. Unasema neno gani kumshukuru Mungu wako? Unatamka neno gani kumshukuru Bwana wako? Popote pale ulipo, usibaki unashangaa, usiwaze tena kumekucha. Anza kwa shukrani. Ni neema, ni neema. Mungu amekupa fursa nyingine ya kukaa duniani. Tukiwa duniani, Paulo anasema duniani kuishi ni kwa ajili ya Kristo. Tunaishi kumtukuza Kristo, alafu tunapokufa anasema ni faida. Sisi kwetu ni faida, kwa mtu uliyeokoka ni faida. Sasa ukitaka faida uongezeke, endelea katika maisha yako kumtukuza Bwana, kumpa sifa. Ramandaramasito robromoko poko sekitindisha jemeteningolomokontarabasata rapramazazazizozomento odonomokolila mandaramanta rime sesensemindo odanamangala mashonto dobobosa zamanta tanamakolobo shendeleleza zepetenikala mokotata ramakapokotenikala mashandorota zamamamamariantodobokori retetetetidiantodobodiantodobodianta riko mokopokotadiantodobodiantodobodi roma wukantadiantodobodiantodobokota leo niko tetetetidikantadobidikan rima kopokotadiantodobokotadabaka riko mokopokotadiantodobodiantodobokosa rababababababadiantodobodiantodomokosa rama mandodoboko tenika sanda. Endelea kumshukuru Bwana. Meki kamondorosa rama makontadadiantodobokotadabadianta rama mamandara. Ni shukrani kwa Bwana, ni shukrani kwa Bwana, ni shukrani kwa Bwana. Rama ndorobobo satanika mandorobosata. Endelea kutoa shukrani zako kwa Bwana, yeye ni mwema sana. Rima kapoko sokotendika lamando odonomoko senterediando ziza makapo rika makata. Naona Jamolini ya Kongo yuko pale reme kepekeketenikata. Wanaendelea kumshukuru Bwana, tunaendelea kumtukuza Mungu wetu. Yeye ni mwema, anastahili sifa na heshima. Rama ndorobobo santa ramamandorobokote.
Amakatonongo sokoliba shanta azamanda babo shenteleleliandaramanta rapra masekete niki kikukukukulumushindi izintonomokola leliandaramasanta amakapoko sakatanika lamanda repra masante diando romo santa damakalia ribromo santo doboshente rama mama mama mpaka sakaposokote ribromo shondo bobo koshente dedikanta amasanda labakolelelia ramasindiriza oromokote ninga sakalomoshonto oziminda namakanto doboboko shenteliliza zamakoto nomokoria rapapapaparamanta nakaposeteniza zepesisu zomonto tomokoleberiandarata rapapapapotonongolomoshendereza zamakateneliliandorobokoria aramasente deleliandorobokoria amasakata. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumtukuza Elishadai, endelea kumtukuza Bwana wa mabwana, endelea kumtukuza Alfa na Omega. Rapa kasokotenika lamanda repremeziza zamanto doboriando dobokoria ramantoto dobokoria ramamasentereza o bokoriba kashanta dadadiando dobokoria rapapapatananga moseketenika lamashondorosa zemekika makando dobobo sentereri. Yesu nakupenda, Yesu nakutukuza, Yesu nakupa sifa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe Baba. Nakushukuru na kuinua mfalme wa wafalme. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe mtakatifu? Unastahili sifa na heshima, unastahili kuinuliwa na kutukuzwa milele. Wema na fadhili zako ni za milele. Umesema hutatuacha wala hutatupungukia. Umekuwa pamoja nasi kwa utukufu wako. Rapramazedenikilibisonto otonomokolia rama sentererianda ondoromosentererianta na makalia rapramazinderementenekesikikizo ozomokondorobokolia rama sante zemekikabosontoroboboshandaramanta endelemesikitondokovolianda ramashanta ramamamamamandadababariantonomokota Roma kopoko sakatata. Mungu ni mwema, tunaendelea kumshukuru Mungu. Ramamamandorobobo senta ramashanta ramamandorobobo sentirianda zemekikopoto. Mshukuru Bwana. Mama mwingine anamshukuru Mungu kwamba kuna mtoto wake anaanza safari kutoka Uturuki kuja. Mungu awe pamoja naye. Hey, mshukuru Bwana. Mkono wa Bwana uwe pamoja naye anapotoka safarini toka Uturuki kurudi Tanzania. Neema yako Bwana imtangulie, mpiganie katika kila jambo. Asante Bwana wa mabwana. Mungu unayesikia sauti za shukurani. Endelea kumshukuru Mungu wako, endelea kumtukuza Bwana wako, anastahili sifa na heshima. Rapata na mandodobobori antana makata ramandodobobo shenteteni makata na masanta ramandodobobo sheketenikantodobo santa remendelebesakata. Asante sana moko sakatata. Hebu tuseme asante sana pamoja na ndugu zetu Bubujiko hapa. Yes. Yeah.
Hallelujah, wewe wastahili. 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 Hallelujah, wewe wastahili.
Hallelujah. Namna hiyo. Naona Jamulini ya Kongo anasema asante sana. Anajua kilichotokea kule Ngulelo tulipokuwa tukisema asante sana. Hallelujah. Glory to God. Wewe uliyelala, amka ucheze kidogo mbele za Bwana ukimshukuru Mungu wako.
Unaweza kusema asante sana huku unapiga push up. Unaweza ukasema asante sana ukanyanyua mikono yako juu. Hallelujah. Yes. Uliye kwenye blanketi tupa kule. Hallelujah. Mwambie Mungu asante. Na kama mazingira hayaruhusu, unaweka headphone zako na karedio kako, unatikisa kichwa taratibu. Mungu anaona katika mazingira yote, mwambie asante. Hallelujah. Glory to God. Shukuru tu Mungu wako, mwambie asante sana. Oh, hallelujah. Unapoitazama siku na kuitafakari, unapoangalia mambo yote, shukuru Mungu. Haijalishi. Hey. Jamalini Okongo sijui kapata wapi gita, amevaa na kofia ya Kimarekani, anamshukuru Mungu. Hallelujah. Popote pale ulipo, ni wimbo wa shukurani mbele za Bwana. Oh, glory to God. Rimandorobosata yemetenekilomoya robosondorobos. Yes, Lord. Makalamandorobosa zimakapokonderebete jimakapokos rimazundo. Pande zote wanakutukuza wewe. Uingereza, Marekani, kila kona. Robomoko pokotakatelisi yemenderebesiketele hamankamokotenemakash endelemendolobosata. Jesus. Oh, mokota amakandorobobo shenteremesikita. Lord my God, nakupa sifa mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe, Bwana wa mabwana? Litukuzwe jina lako takatifu. Makalamandorobos. Yesu, nakurudishia sifa Bwana, nakupa heshima mtakatifu. Ni nani kama wewe? Mary Swai naye katoka kivyake, kashika na maiki kabisa, akimtukuza Mungu wake. Oh, huko nyumbani kila mtu anafanya vituko vyake kumwinua Mungu wake. Tunapokuwa mbele za Baba, sisi ni watoto. Hallelujah. Oh. Twakupa sifa Bwana. Sawa sawa. Glory to God. Asante Yesu. Oh. Ni mema mangapi Mungu amefanya kwa ajili yako. Hallelujah. Kila upande nasikia Yesu. Nasikia Yesu. Hallelujah. Wewe Bwana. Mary Swai, mchezo gani huo? Hallelujah. Hey. Jamolini Okong ameruka luka juu. Leo ni Asante Day. Oh, glory to God. Jacqueline Metili naye katupa blanketi kule baada ya kusikia asante, ameruka juu. Hallelujah. Asante. Oh, hallelujah. Jamani, mambo mangapi Mungu kakutendea? Naendelea kulala tu mpaka saizi. Amka basi. Sawa sawa Jacqueline. Naona unasema asante Yesu. Hallelujah. Kuna huyu ameota amepona. Anamshukuru Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Shukuru Mungu wako. Hallelujah. Ama kaposa. Tina mandorobos.
Mungu ametenda mengi. Mungu amefanya mambo ya ajabu. Oh, haleluya, haleluya. Ni Jacqueline Metili anasema namna hii. Nyanyua tu mikono yako juu. Sema
Asante Yesu mwana wa Mungu.
ndiye, sante ye, haleluya. Sante Yesu.
Nani kama wewe Yehova?
Ye, haleluya. Jesus. Sante ye, sante Yesu. Dorcas Kitali anasema asante Mungu wangu. Haleluya. Oh, glory to God. Yeah. Asante, yeah. Jesus. Yeah. Baba, tunakushukuru Mungu wangu. Nani kama wewe jamani? Hallelujah. Jesus. Rimo kopoko sakata. Mama Rusi wa sokoni anamshukuru Mungu. Haleluya. Rimo ndorobosa tarabako. Rimo sondoroboko. Namna hiyo.
Mshukuruni Mungu mwenye
Yes. Nyanyua tu mikono yako. Wakati wimbo unaendelea,
Bwana ni mwema,
andika ushuhuda wako ambao Mungu amekutendea. Andika ushuhuda wako wowote ule
fadhili zake ni za milele.
ambao Mungu ameutendea. Sio kutuma maombi, andika shukurani yako. Mungu amefanya nini? Ushuhuda ni sehemu ya shukurani. Haleluya. Tunatoa shuhuda.
Tukuza Baba,
Yes, toa shuhuda wowote ule ambao Mungu amekufanyia kupitia hii madhabahu.
unastahili Bwana,
Biblia inasema Zaburi ya 32, shukureni Mungu.
ewe Bwana
Iwa.
Mungu wetu.
Tumshukuru Mungu jamani, ni saa ya kutoa shukurani. Hey, Margaret Mbando kanyanyua mikono yake juu akisema thanks. Hallelujah. Mungu wetu jamani. Hallelujah. Ametenda maajabu gani kwako? Tembea tembea hapo kwenye chumba chako ukiimba huu wimbo. Ni kama unaongea vile. Mwambie we Bwana mtakatifu Mungu wetu, nasema hakuna kama wewe.
E Bwana Mungu wetu, jina lako tukufu sana, mbinguni limetukuka, duniani limetukuka.
Hallelujah. Jesus.
E Bwana Mungu wetu, jina lako tukufu sana, mbinguni limetukuka, duniani limetukuka.
Kweli Baba.
Hakuna kama wewe Mungu unayeweza, wastahili kupokea sifa.
Hakuna kama Mungu.
Hakuna kama wewe Mungu unayeweza,
Huyu Neema toka Mwashomba anamshukuru Mungu. Mungu amempa mume wake kazi.
kupokea sifa.
Shuhuda. Ni saa ya shuhuda time. Leta ushuhuda wako. Huyu anasema namshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonitendea. Ameniponya, amenipa nguvu. Haleluya. Endelea tu kutoa shuhuda zako. Huyu anasema namshukuru Mungu kwa sababu nimeota. Ninamshukuru Mungu kwa sababu dada yangu alijifungua salama. Haleluya. Toa shuhuda wako hapo. Jamhuri Kongwa anasema namshukuru Mungu kwa uzima huu nilionao, na ni zawadi tosha. Huyu anasema namshukuru Mungu kunipa sehemu ya kufanyia kazi.
na kunipa kibali machoni pake. Huyu anamshukuru Mungu kwa wema wake, kwa kumfungua mtoto wake. Haleluya. Shuhuda zinazidi kumiminika, mambo makuu Mungu aliyoyafanya. Shuhuda zinazidi kumiminika, mambo ya ajabu ambayo anasema ushuhuda wangu mimi tu Mikaeli, namshukuru Mungu amenipa nguvu ya kuomba, narudisha utukufu kwa Mungu. Kuna watu yani wakianza tu kusema na siku yake usingizi unakuja. Anamshukuru Mungu amempa nguvu ya kuomba. Haleluya. Moyo unamfurika jamani. Neno jema gani Mungu kakufanyia? Mungu kakutendea jambo gani maishani mwako? Oh, ni saa ya kutoa shuhuda zetu. Andika kwenye message. Ni tumia namba 0743 60 58 79. Jambo ambalo Mungu amekutendea maishani mwako. Ni saa ya kumshukuru Bwana. Tafakari miujiza aliyoitenda, jinsi Mungu alivyotenda mambo makuu kwenye maisha yako. Andika kwenye namba hiyo ushuhuda wako, nasi tutausoma moja kwa moja hapa. Huyu anamshukuru Mungu kwa kufungulia neema ya kumjua mwanawe Yesu. Ni shukrani hizo. Wengine wanamkaga wajue hata wamshukuru Mungu kwa jambo gani. Huyu tu kumjua Yesu anaona ni neema kwake. Ni sawa shuhuda. Ni sawa shuhuda jamani. Shuhudia tuone kama wampenda Yesu. Huyu anamshukuru Mungu kwa maombi ya Shalom, yamemuongezea nguvu ya maombi maradufu. Haleluya. Anapoungana na Radio Shalom, nguvu ya maombi inaongezeka ndani yake. Ndio ushuhuda wake huo. Anarudishia Mungu tukufu. Haleluya. Glory to God. Suzana Agustini naona anapunga tu. Huyu mama Masai anamshukuru Mungu amempa binti wa kazi. Huyu anamshukuru Mungu, Stanley anamshukuru Mungu amenirudishia wateja wangu. Haleluya. Mwaka nama watu wamejaa shukrani. Huyu mume sasa anaendelea vizuri. Mume aliparalyze lakini sasa anaendelea vizuri. Mungu ametenda mambo makuu kwa watu wengi. Endelea kutoa shukrani zako. Ni saa. Huyu anasema namshukuru Mungu kwa kunirudishia nguvu ya maombi na kuwaponya ndugu zangu. Drusila Shuma huyu. Haleluya. Yes, amerejeshewa nguvu za kuomba. Kuna kitu kibaya kama unapita kwenye shida na unashindwa kuomba. Silencia naye anamshukuru Mungu. Patrick Libolo anasema mwezi wa 7 amepata kazi double double. Anamshukuru Mungu. Haleluya. Hakai tena nyumbani. Haleluya. Glory to God. Shukrani zinazidi kumiminika. Shukrani zinazidi kushuka. Wakati bubujiko wakitusindikiza taratibu. Haleluya. Wakisema haleluya. Unastahili Yesu. Mpe shukurani huyo anayestahili. Mpe shukurani huyo anayestahili. Rimandorobokota. Toa shukurani zako, toa shukurani zako. Namba yetu ni hiyo 0743605879. Makaposa katata. Rimondoromo Santa. Ni namba ya mishonari wako hapo. Anapokea shukurani. Ya, wengine wanazitoa kwenye Facebook, wengine wanazitoa kwenye YouTube. Mungu ni mwema. Eme kipoko sakatama. Oh, haleluya. Sikia maneno hayo. Nisa mandorobokorobo. Limandorobokopo. Ni saa ya shukurani. Tafakari mambo tu ambayo Mungu amekutendea. Sema, sema, sema tu shukurani zako. Mshukuruni Mungu Mwenyezi. Jamani, mshukuruni Mungu Mwenyezi.
Nizione meseji za shukurani. Kwa nini unamshukuru Mungu? Kwa kuwa Bwana ni mwema. Jamani, mshukuruni huyu Mungu. Sikieni hayo maneno. Ni nini? Ni za milele. Hata kama ukupata jana, leo utapata. Fadhili zake hazikomi. Hawasitishi ufadhili kutoka kwa Mungu. Hakuna kama wewe Bwana. Endelea kuzunguka zunguka hapo mahali ulipo. Mtukuze Mungu tu. Na kutukuza Baba. Haleluya. Unastahili Baba. Yes, mpaka kwenye WhatsApp huku wanamshukuru Mungu. Huyu anamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu. Toa tu shukrani zako kwa Mungu. Andika na ushuhuda ambao Mungu amekufanyia. Ni siku njema ya leo. Huyu anasema asante Mungu kwa kumfungua na kuniponya. Ni neema yake mwenyewe. Mungu amemfungua na kumponya. Haleluya. Mungu ni mwema na mimi namshukuru Mungu. Mungu ametenda maajabu sana pale Ngulelo. Watu walikuwa wakifunguliwa, walikuja na mateso mbalimbali, lakini wamerudi na uzima. Mungu Bwana wetu. Huyo anamshukuru Mungu kwa kuwa amenibeba. Ni WhatsApp hapo watu wanashukuru Bwana kwa njia mbalimbali. Haleluya. We Bwana Mungu wetu, hili jina lako mbona limetukuka sana. Mbinguni wanalitukuza, na wewe upo duniani, mtukuze. Tamka kitu kumuinua yeye. Haleluya. Mungu mwaminifu, hapo ulipo endelea tu kumtukuza Mungu. Mwambie Mungu umetukuka. Hayo ndio maneno ya kumsifu Mungu. Yes, anastahili, hakuna mwingine tena. Usimsifu mtu mwingine. Huyu anamshukuru Mungu kwa kuwa karibu sana wakati wote. Haleluya. Jesus. Margaret Mbando unasemaje? Anasema namshukuru Mungu, imani yangu imeinuliwa na kusifu milele. Yes. Imani hutoka utukufu mpaka utukufu. Tunatoka imani hadi imani. Margaret Mbando anasema imani yake imeinuliwa. Haleluya. Watu wako Bwana umewatendea maajabu. Kazi unazozifanya zinakutukuza. Kazi anazozifanya Mungu zinamletea utukufu. Hebu sema kazi mojawapo ambayo Mungu ameifanya katika maisha yako inayosababisha umtukuze yeye. Hakuna kama Mungu Bwana. Haleluya. Nyosha tu mikono yako pale ulipo. Ukitaka kumsujudu, msujudu. Mwinue yeye huku ukisema haleluya. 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 Makapota na zizo. Ni saa ya kumshukuru Bwana. Ni saa ya kumwambia Mungu asante. Oh, ramakatatilis. Moyoni kuna maneno mema. Ondoa uchungu huo kwenye moyo. Tafakari mambo ambayo Mungu amekutendea. Ondoa uchungu ambao unaendelea kwako. Kataa kabisa. Ropromokopoko sakatata. Huyu anasema namshukuru Mungu kupitia Radio Shalom. Mungu amekutana naye katika mambo mengi. Kuna siku Yesu aliniokoa kutoka dhambini. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya hiyo siku ambayo Yesu alikuokoa kutoka dhambini. Remete nikopokosakata. We Bwana Mungu wetu ni mtakatifu Bwana. Leo tunasema hakuna kama wewe. Ndiyo maana ya kumshukuru Bwana. Inua tu mikono yako Mwambie tu haleluya. Lima na tembea taratibu, ukienda kwa step na huo mziki wa kumwinua Bwana. Ni saa ya kutoa shukurani zetu kwa Bwana. Yaani chukua muda tu, relax mbele za Bwana. Acha kukemea, acha kufukuza mapepo, msifu tu Bwana. Hey, nakwambia penye sifa mapepo wanaondoka, penye sifa wachawi wanatoroka. Hallelujah. Glory to God. Ba hallelujah. Imba tu hallelujah. Ma hallelujah. Yes. Namuona mtu anatembea huku anaimba huu wimbo, anazunguka zunguka kwenye chumba chake. Na kuona kuna Mungu ananiletea picha hapa. Yes. Omokoromosa. Na nguvu za Mungu zinashuka sai. Penye sifa Mungu hujifunua. Penye shukurani Mungu hujifunua. Nyosha tu mikono yako juu, mwabudu Mungu kupitia sifa na shukurani asubuhi ya leo. Remetenika pokosakatadanishi. Mungu anataka kufanyiwa shangwe na shukurani. Rimontonongo mokopokotalisha. Indilibilia ndodode. Oh. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Rima sanda la badita liribidiantono. Nikitafakari mambo makuu. Huyu anasema namshukuru Mungu kwa Radio Shalom na watumishi wa hewani. Hallelujah. Oh, mokopo sanda la mata. Ribra mokopoko sakatalishi. Huyu anasema namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya wazazi, kwa zawadi ya uzao. Mungu kakutane na haja za moyo wangu. Mimi ninakutukuza milele Baba. Haleluya. Wengine nafikiri uzao walio nao basi tu umekuja automatic. Uliza watu wanatafuta usiku na mchana. Mtukuze tu Mungu. Sikia ya maneno.
Na kulitukuza jina lako wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kukusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa Bwana.
Yes. Hallelujah.
Twakutukuza wewe tu Bwana.
Mshukuru Mungu. Silas Bituro anapunga mkono kabisa hapa. Yes, mshukuruni Mungu Mwenyezi. Jacqueline Metili anasema ninamshukuru Mungu katika biashara yangu. Amenipa mtu sahihi, mtu wa kufanya naye kazi, mtu sahihi. Hebu mshukuru Mungu hata kwa ajili hiyo. Anasema madeni yameisha. Mungu ni mwema sana. Unasikia ya maneno? Wewe unayepita kwenye madeni, iko siku yataisha. Maana unaona wakati mwingine kila unapofanya biashara yote hata uoni kama unapata faida, kumbe pesa yote inaenda kulipa madeni, japokuwa faida unaipata. Mwenzetu leo anamshukuru Mungu katika biashara yake. Kwanza Mungu kampa mtu sahihi ambaye anafanya naye biashara, pia madeni yameisha. Haleluya! Shukuru Mungu wako. Wengine wanaona vitu vya kawaida, anamshukuru Mungu eti anaenda kujipongeza kwa soda. Shukuru Mungu, piga magoti, inua mikono. Haleluya, glory to God. Haleluya. Hatuna kama Bwana. Mika nazo ametenda maajabu kwa watu wake, kwako pia. Yes. Susan Agustino anatuangalia. Haleluya. Jesus. Silas Bituro naye anatuangalia tu kwenye Facebook.
Haleluya. Margaret Mbando ameruka, anasema thanks. Haleluya. Jesus. Haleluya. Paulina Elibariki Laiza anasema nakushukuru Mungu kwa amani tuliyo nayo Tanzania. Wewe ungejua wengine mahali wanapopita. Mshukuru tu Mungu. Ni Mungu anayetuwezesha. Haleluya. Anastahili Bwana kupokea sifa. Tunakula good time kumwinua Mungu anayeweza. Anastahili Bwana. Hao nao wapa sifa hawastahili kabisa. Hey, glory to God. Kalsti Matei naye ameamka, anasema shalom, nashukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Ghafla kashtuka anapumua. Ah, haleluya. Anasema poleni na out ya Jumamosi na Jumapili. Sema hongereni IC, tulikula raha sana pale Ngulelo. Kwa sababu ya out kwenda kuwasha moto Ngulelo. Watumishi wa Shalom muinuliwe viwango vya juu zaidi. Ubarikiwe Kalist. Watu wanaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya Radio Shalom na watumishi wake kwa jinsi wanavyoleta vitu kutoka mbinguni kuwafikishia wanadamu. Huyu anasema namshukuru kwa maombi ya Shalom, mdogo wangu amepona. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nasikia raha naposikia shuhuda. Namtukuza Mungu, naona wema wa Mungu. Huo moyo umefurika nini? Wengine wamejaza uchungu. Hebu tafakari mambo ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha ulio nayo. Neno jema. Hallelujah. Glory to God. Jesus. Hallelujah. Siku moja Yesu. Glory to God. Hallelujah. Yes. Mungu wetu hakuna kama wewe. Ha, O, E, A. Jesus. Hallelujah. Haya ni maombi. Anasema namshukuru Mungu kwa kutupa mishonari Asajile kuweza kutuongoza na kutufungua. Haleluya. Ni zawadi yako hii Bwana ameileta duniani. Twende pamoja. Haleluya. Rima sandarata. Tana mango sokofoto. Hey. Imba haleluya. Rikabus. Haleluya. Oh. Imba haleluya. Imba haleluya. Ah, Mike Ngoi anamshukuru Bwana. Haleluya. Jesus. Remote nikasha. Mike Ngoi anatupungia hapa na ana maneno ya kusema. Anasema asante Mungu kwa maombi ya Shalom, yamefungua biashara yangu na kuleta amani kwenye ndoa yangu. Haleluya.
Ni mambo ya ajabu kiasi gani haya ambayo Mungu ameyatenda kwa watu wake. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Haleluya. Mike Ngoi huyo anasema asante Mungu, maombi ya Shalom yamefungua biashara yangu na kuleta amani kwenye ndoa yangu. Wewe nyanyua tu mikono, sema haleluya. Huyu anasema madhabahu ya Kaloleni wanafundisha neno lisilogoshiwa. Namshukuru Mungu. Haleluya. Toa tu shukrani zako kwa Bwana. Glory to God. Ramata na makopoko sakata.
Ni nani Bwana asiyekucha wewe Bwana na kulitukuza jina lako wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kukusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa Bwana. Twakutukuza wewe
Shukrani zinazidi kumiminika hapa. Shukrani zinazidi kumiminika hapa. Huyu anamshukuru Mungu kwa kumpa kaka yake mke mtarajiwa. Ni Jacqueline Metili. Haleluya. Mshukuruni Mungu Mwenyezi. Zaburi ya 9 nasema nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kushangilia wewe. Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Hii ndio shukrani. Unapoimba, tunapomwimbia Mungu tunatoa shukrani. Shukrani sio useme tu nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Hapana. Kuna saa zingine unajiachia tu mbele za Bwana. Unamtafakari Mungu wako. Hey! Anasema kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Ni Zaburi ya 9 hiyo. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele. Anasema nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele. Ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Haleluya. Kazi zako Bwana zinakutukuza. Naye atahukumu ulimwengu kwa haki, ataamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Huyo ni Bwana. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akae Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu hawakumbuka, hakukisahau kilio cha wanyonge. Hakuna kama wewe, unastahili Bwana. Haleluya. Oh, hakuna anastahili sifa. Jesus, glory to God. Wewe Bwana unifadhili. Tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote. Ndio lengo la Mungu kukutoa kwenye nguvu za mauti. Anasema katika malango ya binti Sayuni nitaufurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya, kwenye wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi za mikono yake.
Wadhalimu watarejea kuzimu. Naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu sehemu yao ni kuzimu. Kwa maana mtaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu. Mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana wawekee kitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu. Unapomshukuru Mungu unajitambua wewe ni binadamu na mengine yote ni Mungu ameyatenda. Wengine wanajiona ni kama miungu watu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Mtolee tu shukurani zako, mambo ayatendayo ni ya ajabu. Yes, haleluya. Huyu anasema Jacqueline Metili, namshukuru Mungu sana sana. Ninakumbuka tuliomba pamoja nawe baba yangu Asajile, Mungu akamtoa kaka yangu kule alikotekwa. Nakumbuka haya maombi. Kweli maombi yetu si bure, si bure, si bure. Tulinasa mtu aliyemkamata kaka yako, aliyemshikilia ili amchume tu pesa. Mungu akamtoa. Sasa amepata mke sahihi. Oh Yesu, niseme nini Bwana kwa matendo makuu haya ya ajabu? Haleluya. Hebu tumalize shukrani zetu kwa hii haleluya. Nyosha tu mikono yako popote ulipo, mwambie tu Mungu haleluya, mwambie tu haleluya. Tembea ukinyatanyata hapo chumbani kwako, piga kelele, sema haleluya. Kama una disturb watu, sema taratibu tu haleluya, nayo Mungu anaisikia. Hey, glory to God. Hallelujah. Hey. Imba haleluya. Yes, Kalisti Matei amesema haleluya. Haleluya. Yes. Agnes Ogalo anashuka na Zaburi ya 100 mstari wa 4. Inasemaje? Ingieni malangoni mwake kwa shukurani, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidi jina lake. Haleluya. Jesus. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Tunaenda moja kwa moja kuanza maombi yetu. Shukurani nao ni maombi. Sasa maombi part 2. Hallelujah. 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 Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji, twende pamoja katika Isaya 33. Wengine baada ya kushukuru wanasinzia. Unapokuwa na huzuni ni rahisi kulala usingizi. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alipowaambia jamani, karibu naenda kusulubiwa, walianza kuona huzuni, wakapata usingizi. Lakini unayemfurahia Bwana aliyekupa uzima, upati usingizi, unasikia kumuinua Bwana na kumtukuza. Yes. Moja kwa moja tunaenda katika Isaya 33. Wewe ambaye bado uko macho, nataka nisikie Isaya 33 kwa njia ya kuandika message yako. Haya, Isaya 33. Haleluya. Yes. Jacqueline anasema haleluya, Bwana wastahili shukrani. Yes, Kalisti Matei amekuwa kwanza kabisa pale. Anasema Isaya 33. Yeah, Jacqueline Metili anasema Isaya 33. Mika Moko Poko tatatata. Mike Ngoi anasema Isaya 33. Yes. Ribro Mokoto. Mama Isaki anasema Isaya 33. Yes. Agnes Ogalo anasema niko macho Isaya 33. Mike Ngoi anasema Isaya 33. Nesta Komba Katara Anasema pamoja na kwamba niko daa sijalala bado. Ni Isaya 33, lazima tuingie nayo. Yes, twende sasa kwenye Isaya 33. Makapoko sekita. Isaya 33. Mary Swai anasema hapana, sikosi hiyo. Isaya 33. Drusilla Shuma Queen anasema Isaya 33. Wote wanashuka kwa kasi kweli kweli hapa wakisema Isaya 33. Tuko pamoja, twende kazi. Ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda kwa hila. Twende kazi. Kuna mtu anaharibu, kuna mtu anaharibu kwa siri. Leo ni siku yake kuharibiwa. Ramandorobosa tenemekikabosa rimandorobosa ntatatanangamosata. Naona Lensia naye anasema Isaya 33. Twende pamoja katika Isaya 33. Ole wako unayeharibu ila ukuharibiwe, utendaye hila wala ukutendwa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa. Nasema chochote kilichofanyika kwako, chochote adui alichokifanya kwenye maisha yako, twende kazini, anza kuharibu chochote kile ambacho adui amekifanya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naenda kinyume na kila nguvu ya giza, naenda kinyume na kila ndoto za kipepo ambazo zilikuja kunilisha chakula, ambazo zilikuja kama jini mahaba, ambazo zilikuja kwa namna ambazo zilisababisha niamke nimenyong'onyea. Rimandoroboko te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 . Zile ndoto zilizokupeleka kijijini, walikuwa wanaharibu vitu, kuna mambo waliyafanya. Ole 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 ole, ama kamoko poko sekita. Hizo nguvu za Mungu zipite. Chochote kilichoharibiwa kwenye maisha yako, chochote kilichoharibiwa kwenye maisha yako, robotonongonoza, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Nasikia ole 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 ole, ni saa ya kuharibu chanakapoko sekete nikapata waliokuharibu, ni saa ya kuwatenda waliokutendea hila katika jina la Yesu. Kila hila, kila hila imeandikwa, hatutashindwa kuzijua hila za shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila hila iliyotendeka katika ulimwengu wa roho, kila hila iliyotendeka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, na haribu chochote cha adui, na haribu chochote okomosa tanaza zopropoko lindarata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa kila hila iliyofanyika, nguvu za Mungu zipite kwa kila mtego uliotegwa, nguvu za Mungu zipite. Romokoposhondoroza zapamalidodonomokolinde inanamasaitenebekwisokobolomonda andaramasondorobokuteniza zangalamakuntenginga angamokopokoshokoloboshendereta moto pite, moto pite, moto pite. Popote ambapo wameharibu neema yako, popote ambapo wameharibu kitu chako, popote ambapo wameharibu watoto wako, moto pite, moto pite. Rimandoroboboshe tete ezemete nikoboko poko sakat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 a. Kila uchawi uliofanyika kwenye biashara yako, wameiharibu hiyo biashara, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Nakamosa katata ndoromoko poko shendereta adanamakotonomoko poko sheketendiza zopromokotonondididiniza zomokotanika lamanta. Anasema e Bwana uturehemu, tumekungoja wewe, wewe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Rima sandarata, twende mbele za Bwana tuombe rehema. Kila wakati tunamgoja, kila asubuhi tumeamka, kila asubuhi tunaamka tukitubiri wokovu wake. Rehema zake ni kuu. Rehema zinatutenga na uovu, rehema zinatutenga na connection za kipepo. Sema Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu. Mambo mengi yameharibika.
Wakati mwingine kwa sababu nimejiunganisha na madhabahu fulani, nimejiunganisha na watu wasio sahihi. Oh, wakati mwingine nimefanya biashara na watu wenye hila, wengine wamenipa chenji ambazo zimekamata mikono yangu, wengine wametamka vitu vibaya kwangu. Na makati vikanipata. Bwana ni rehemu. Omba rehema, omba rehema mbele za Bwana, omba rehema, achilia rehema kwa ajili ya watu waliokufanyia vitendo mbalimbali. Sema ninawarehemu, maana heri wenye rehema, maana watapata rehema. Twende mbele za Bwana kwa maombi ya rehema. Rima kaposata, mwambie Mungu ni rehemu, ni rehemu tu, ni rehemu tu. Rima kapoko sakatata, kilichofanya maisha yangu ya kwame. Kuna jambo lilitendeka katika ulimwengu wa roho, naweza nisilijue kimwili, lakini rohoni linajulikana wazi. Baba ni rehemu kwa chochote kile kinachofanya nipige mark time. Oh, chochote kinachonifanya nizuilike kwenda. Nokopokolobo shandarata inremenei kusikita zomokopoko sakatanika la mandarata. Endelea kuomba rehema kwa chochote kilichokuchafua. Endelea kuomba rehema kwa mahali popote ulipojichanganya. Omba rehema si kwa ajili yako tu, hata kwa ajili ya ndugu zako. Mkumbuke Danieli akasema, Baba, tumekosa, tumetenda dhambi, tunaomba rehema. Nguvu za Mungu zilimleta malaika kwa sababu ya rehema. Ni zamando odonomokoria ramasinte nemekikapa. Baba turehemu, Baba ni rehemu. Rima shakata nakapoto. Nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite katika jina la Yesu. Anasema na tukikaribia kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia wakati wa shida. Kuna kiti cha rehema, kisogelee hicho kiti sasa kitakachokuhurumia. Umetarajia rehema kutoka kwa wanadamu, unatarajia bosi akuhurumie ndio akupandishe. Na kwambia hakuna kitu kama hicho. Ni rehema za Mungu zitakazokutoa kwenye hali ulio nayo. Sema, Baba naomba rehema, Baba unirehemu, mwana wa Daudi. Rima kamoso tonomokola. Rehema zinasimamisha msafara wa Yesu. Rehema zinasababisha Yesu aseme mwiteni njoo huku. Rehema zinasababisha anamwambia kipofu, unataka nikufanyie nini? Ebu kabla tujamwambia Bwana tunataka atufanyie nini, nenda mbele za Bwana, omba rehema. Ni rehemu Bwana, kuna mahali nimekosea, ni rehemu Bwana, kuna namna moja ama nyingine sikwenda sawa sawa na mapenzi yako, ni rehemu Bwana. Rima sotonomokoria rapramakapokotaneza zamanda robokoria ramanto odonomokoria ramasikita tata. Naona nyumba zimejaa maombi ya rehema kila kona, watu wananyanyua mikono yao juu wakisema, Mungu turehemu, irehemu familia yangu, rehemu Bwana. Hila za shetani zimepita, hila za shetani zimetesa maisha yetu, kwa sababu adui alijiingiza kwa hila, adui ameharibu kwa hila. Naomba rehema, maana shetani ili apate mlango wa kufanya vituko vyako, kuna mlango umewachia. Pale popote nilipoachilia mlango mpaka shetani akapenya, popote nilipoachilia mlango mpaka shetani akajiinua, popote nilipoachia mlango, oh, rehema zako zipite, rehema zako zipite. Anasema ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii, ni sababu ya huruma zake ndio maana uko hai mpaka leo. Romokopoko sekitata, tumemtenda dhambi mara nyingi. Oh Bwana, wakati mwingine umekasirika, wakati mwingine umekuwa na uchungu katika moyo wako, wakati mwingine umemuonea wivu mtu mwingine, wakati mwingine umemsema vibaya. Ni wakati wa kuomba rehema. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Jifanyie check up mwenyewe, angalia ndani ya nafsi yako ni dhambi gani. Hatutakiwi kukaa na dhambi, hatutakiwi kukaa na dhambi na kuanza kujidanganya, kuitetea kwamba ni kitu cha kawaida, mbona na wengine wanafanya. Wewe ni wewe, Mbele za Mungu wewe ni wewe, utatoa hesabu peke yako. Hujui mwenzako ana neema gani, hujui mwenzako ni nini anapitia, hujui mwenzako, nasema mambo ya mwenzako huyajui. Nenda tu mbele za Bwana, omba rehema zako kwa Mungu aliye hai. Rimandaramando odonomokotata, nikwambie ni rehema inayokufanya usiangamie. Mwambie Baba, unanijua vizuri sana. Mungu unanifahamu vizuri sana. Umenichunguza, uangalie kutoka kwangu na kuingia kwangu. Wayajua matendo yangu, umeona kabisa macho yangu yalichokifanya, unajua masikio yalichokisikia. Mungu ni rehemu, ni rehemu Baba, ni rehemu. Naomba rehema zako zipite, uniwezeshe kutoka katika hii dhambi, uniwezeshe kuachana na hii dhambi. Kwa nini inanitesa siku zote? Haya yawe maombi yako popote pale. Omba rehema. Rehema itakutoa kwenye nguvu ya dhambi. Rehema itakutoa ramandorobokosekitinikatata. Omba hata kwa ajili ya familia yote. O ramandaraba, kwamba Mungu awaepushe na hila za ibilisi. Kuna hila zinakuja taratibu. Kuna wengine wazazi wao walikuwa wakiabudu mizimu. Oh, zile ibada zitakukosti mpaka leo. Unaendelea kupita kwenye mateso. Ile mizimu inaendelea kuharibu mambo yako. Mambo yako hayaendi. Kila unachokigusa hakifanikiwi. Omba rehema. Acha tukunung'unike kwa sababu alichokifanya. Omba rehema, do something. Omba rehema, acha kunung'unika. Omba rehema. Mungu warehemu, warehemu, warehemu. Yale yote walioyafanya baba yangu na babu zangu yananipata mimi. Ninaomba nguvu ya rehema ipite. Oh, karamandarasia ropromoko poko sekitata. Nasikia uwepo oromonda ramandaranda, damu inapita kusafisha. Mungu ameutazama moyo wako. Mungu ameona kugua kwako juu ya familia yako, jinsi inavyozidi kuharibiwa. Kila mtu anaharibiwa. Taarifa unazozipata ni taarifa za uharibifu. Mara wengine wamekamatwa huku, mara wengine oh, mokosindeleta. Omba rehema, usilalamike. Omba rehema, mwambie Mungu turehemu, warehemu ndugu zangu, mrehemu kaka yangu, mrehemu dada yangu, rehemu watoto wangu, rehemu, rehemu baba, mashangazi zangu, wajomba na ndugu zetu wengi. Mungu mwaminifu, rima ndaramanta, labda kati ya mmoja wao ametumika kama mlango kusababisha maovu kuingia kwenye maisha yetu. Nguvu ya rehema ipite asubuhi ya leo, ama kwako ni mchana, kama kwako ni usiku. Nguvu ya rehema inaweza kupita na kuponya hiyo ghadhabu. Oh, Ramanda. Daudi akasema, kweli nimekosea, nimemfuata shetani nikahesabu watu. Haya mapigo Mungu unirehemu, unirehemu. Mungu akasimamisha mapigo kwa sababu ya moyo wa toba, moyo wa rehema, moyo ambao uko tayari kugeuka na kuacha. Mungu anaupenda sana huo moyo, lakini moyo ambao unang'ang'ania kuendelea kutenda, oh, Mungu hana furaha nao. Moko sikitanaza, popote pale ulipo, ni saa yako ya kujitakasa. Nenda mbele za Bwana, sio peke yako. Wewe ni kuhani, nyuma yako kuna watu wengi, nyuma yako kuna watu wengi wanasubiri wavushe, watazame, wanakuangalia wewe. Usiwe kigingi, bali uwe mlango wa kuwapitisha. Ni rehema tu, ni rehema tu, ni rehema tu itakayokuvusha. Ni rehema tu itakayokuwezesha. Ni rehema za Mungu. Rehema za Mungu ni nyingi, hazikomi, hazikomi. Momba tu rehema, usimwone aibu Mungu. Oh, Mwokozi kantanamaka. Nasema usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu, mkimbilie tu Mungu. Sema nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniokoe.
Ramandorobobo setenika monda natanaka poko sekita rabatanaka pokotenika posotonika. Agnes Temba anasema Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako. O ramanda ramata, kwenye rehema kuna ufadhili wa Mungu. Rimo sokotenika lamando robokotanisa. Namna hiyo. Tuko katika Isaya 33 ambalo ni mstari wa pili, anasema e Bwana uturehemu, tumekungoja wewe, uwe mkono wetu kila asubuhi na wokovu wetu pia wakati wa taabu. Mstari wa 3 anasema kabila za watu wamekimbia wakisikia kelele za fujo, mataifa wametawanyika ulipojiinua nafsi yako. Haleluya. Ana makapoko sokotenikata. Piga kelele za fujo sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikamokopoko sakatatatata unalamandoroboko shakatana mazondorota. Wanaposikia sauti hiyo, kabila za watu wanakimbia, wamesikia kelele za fujo. Rapapakatonomozandarata. Wenye ulimwengu wa roho, tunapoomba haya maombi, tunapotamka kusema moto upite, tunapoongea ongea, nasema katika ulimwengu wa roho wanachanganyikiwa. Sikia 33:3 anasema kabila za watu wamekimbia wakisikia kelele za fujo, mataifa wametawanyika ulipojiinua nafsi yako. Ondorobosa niko mokopoko sakata rabra makapoko sakatete. Kila asubuhi Israeli walikuwa wakimwambia Mungu wao, inuka Bwana, ututangulie, adui zako watawanyike. Walipotua hema lao wakamshukuru Mungu. Nasema nasi tunapoamka saa hii, omonomondoroboko seketenika lamanda adonomokopoko seketenika pata, piga kelele kwa ajili ya hilo anga ambalo limefunga katika ulimwengu wa roho. Wamekuwa wakipatrol, wakitembea tembea kwenye hilo anga, wafuatie, wafuatie, piga kelele za fujo. Ramatanaka posata, napitisha radi, mlipuko upite kwao katika jina la Yesu. Bomu la kutegwa lilipuke kati yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wabaya ramandorobokopoko seketenikapokotete, na watawanya, na watawanya, na watawanya kwenye njia yangu, na watawanya. Nokopoko sakata nikelemendo romoko tananga makasakatatatata. Endelea kunena, mambo yameiva. Mstari wa 4 anasema na mateka yako yatakumbwa kama wadudu wakumbavyo, wataruka juu yake kama arukavyo nzige. Bwana ametukuka, kwa maana anakaa juu, ameza Sayuni, amejaza Sayuni hukumu na haki yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumia mamlaka uliyopewa katika ulimwengu wa roho kuharibu chochote cha adui ambacho anakifanya kisicho cha haki. Ramanga moko poko sakatanata. Yeyote anayeiba haki za watu, yeyote anayepoteza haki za watu, nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nika moko poko lomondo robobo sekate nika pata rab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 ariandarata. Haki za Mungu zipite, haki zako zote zilizoshikiliwa, haki zako zote zilizonyang'anywa, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lamandorobobobo shente indalamandorobokoria ramakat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 a ramandorobobokosakatanagamokotendisa. Pitisha, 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 pitisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rabatanagamokopokosakatenika pokatenika lamanda ramakapokosakateniza. Mstari wa 6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kujaa, nyakati za kukaa imara na wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Katika jina la Yesu, katika nyakati zangu zote nikae imara kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Imara kwenye biashara, Imara, imara kiroho changu, kwenye maombi niwe imara katika jina la Yesu, kwenye huduma niwe imara katika jina la Yesu. Robokopoko tenika la mandoro robokopoko takatenika bakata. Kumcha Bwana ni hazina yako ya akiba. Endelea kuwa na hofu na Mungu, hiyo ni hazina, ni akiba nzuri sana. Hebu mpe Mungu heshima. Haijalishi unapita mahali gani, haijalishi unakutana na changamoto kiasi gani, mpe Mungu tu heshima, mpe Mungu tu heshima, maana anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na wokovu tele. Hekima na maarifa, kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Haleluya, haleluya. Nimependa maneno haya, hebu yapeleke mbele za Bwana, yawe ya kwako, kwamba Mungu nisaidie, nikuche wewe, nikuhofu wewe, nikupe heshima yako. Ondorobokote nikapokote katinika dobokote rimokopoko sakatanas zimikito nobokori. 33 mstari wa 7 anasema, angalia mashujaa wao wanalia nje, wajumbe wa amani wanalia kwa uchungu. Njia kuu zimeachwa, msafiri amekoma, amevunja maagano, ameidharau miji, hamjali mtu. Nasema wajumbe wa amani ni mimi na wewe. Rimo tonoko pokotata, acha kulia, ingia kazini, ni wakati wetu. Robokopoko seketiniketa, kuharibu kila hila na mitego ya mwovu shetani iliyotendeka kwa siri. Limokopoko sakatenika pokotenida ramakopoko makalamantanalianda. Nchi inaomboleza na kulegea, Lebanoni na tayari na kunyauka, Sharoni imekuwa kama jangwa, Bashani na Karmeli zimepukutika majani. Wewe ni maeneo gani yaliyopukutika? Ni maeneo gani yamekuwa jangwa kwako? Nguvu za Mungu zipite leo kwa ajili ya kuhuisha hicho kilichoharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napita, napita sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lika manga noko poko sakatata. Chochote kilichokuharibu, chochote kilichodhoofisha, chochote kilichoondoa neema yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lama kopoko sakata namantalaba rama kopoko tenika poko seteridia ntodobokota rapa kapoko sokotenika makatendelia ntodoboshandeli rama kopoko tenikata. Nchi kaomboleza na kulegea, Lebanoni imetayarika na kunyauka, Sharoni imekuwa kama jangwa, Bashani na Karmeli zimepukutika majani. Basi sasa nitasimama, asema Bwana, sasa nitajiinua, asema, sasa nitajitukuza. Omokoribata. Acha Mungu ainuke kwenye maisha yako. Acha Mungu ajitukuze. Sema, Mungu jitukuze kupitia maisha yangu. Nataka niuone mkono wako wenye nguvu. Nataka nizione baraka zako. Nataka nione riba kapoko sontoroza zepete ninga lamante negibigo donokoloto odonomosanda lamanda lamanda lamanta. Mwambie Mungu jitukuze, Mungu jitukuze. Inuka e Bwana. Adui wamefanya walivyovikusudia, wamefanya vituko vyote kadiri wanavyopenda, lakini ni saa Bwana, hii ni majira yangu tena, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Likamanga moko popoporata reprebesikundeleta tanamango sokotete rabramazendelemendeleboboshentenemikandalakato otonongo moko poria lamandarabasendeleliandoroboko rabramazitenekepekekikokokokokorikandaramasinda donomokopokosakatenikanamashandorobokota. Ni nguvu za Mungu zinapita hizo, ni nguvu za Mungu zinapita hizo, ni nguvu za Mungu zinapita hizo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Niko moko loboko shantalata ramandorobokotenikata. Mungu anasema atasimama kwenye familia yako. Mungu anasema anakwenda kusimama kwenye changamoto unazopitia. Mungu anakwenda kusimama kwenye biashara yako. Anasema ninyi mtachukua mimba ya makapi, mtazaa majani makavu, pumzi yenu ni moto utakaowateketeza wenyewe. Rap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 a. Naachilia moto kwa mwovu, akipumua moto unatoka ndani yake unamteketeza. Akivuta pumzi ni moto umeingia kule. Hilo ni kombora nalo.
Robo setenika makotenika tata ramando robobo lima santa namaka. Anasema nao mataifa watakuwa kama kuchoma chokaa, kama miiba iliyokatika iteketezwayo motoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribramoko sontonomokoli ramangata nemekata nemedikanta rebremesinta mashanta. Isaya 33:7. Anaendelea rama kapoko sokotenima dikontonomotinisha romakopoko sakatana kapota rama kapoto nomoko seketenikapa rama kapokotenizanta. Mstari wa 13 anasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na nyinyi mlio karibu kirini uweza wangu. O makaramanda donomokotenika patata robokopoko seketinisha. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Nasema ni majirani zako wanajiuliza. Sema moto upite, moto upite. Nasema kama ni kuhama wahame wao. Nguvu za Mungu zinapita sasa. Ramatanaka potonokota. Sema moto upite, moto upite, moto upite. Nika manga moko poko soko libaba ndara mando bobo shentereta. Ramaka poko soko tenika poko tenika pototo. Rapa pa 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 pa. Leo atajua Mungu wetu ni moto ula. Romoko poko tenika lamaka tenika poko tenika ta. Romoko poko seketedi. Wasiomcha Mungu ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Lamakapokotata. Moto upite, moto upite, moto upite, ukateketeze chochote cha adui, ukateketeze chochote cha kipepo, ukateketeze chochote. Rimakapokotanikata. Moto unapita kwenye kitanda cha mtu, moto unapita kwenye kitanda cha mtu. Nasema moto unapita kwenye kitanda cha mtu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Moto upite leo, atajua Mungu wetu ni moto ulao. Ramakapoko sakatenika lamanda odonokopoko sheketenika tanakaladadadi robromosinderementenike seketenika lamanda odonomokolomoko shendeleleleta. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Rapa papa papa lamanta nakapoko shakata. Washa moto, washa moto, washa moto, kila kona washa moto. Rika makopoko seketenika makotanilia ramakotoniwekantana madamandodoboko shente rikopoko rimokopoko seketenika tanamokota ramakopoko tata. Namna gani unaweza kuchochea moto? Anasema ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Aramandorobokota. Ona hiyo siri, ona hiyo siri. Ribromoko protonikata. Unapojitakasa, unapojiachia mbele za Mungu, kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako. Robokopoko seketenita, robokopokotenika modikontabadianda, romokopoko setenita. Anasema macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Moyo wako utatafakari hofu ile. Yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye aliyeihesabu minara? Hutaona watu wale wakatili, watu wale wenye maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewana nayo. Nasema wanaondoka. Watesi wako wanaondoka, watesi wako wanaondoka. Katika ulimwengu wa roho naona watesi wanaondoka kwa mtu asubuhi ya leo, majira yoyote uliopo, kuna watesi wameshikilia maisha yako, kuna watesi wameshikilia neema yako. Nasema wanaondoka Kwa mkono wenye nguvu wa Mungu aliye hai. Rapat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 a ndilimikomokopokoshokotонokolomo shendeleta indelemendelemendelobokolia rabasindolobokoteneza zipakangogogogolomokontenekelebebeshendeleta otanakabokosentelebeliandolobokotanasa zipakatanakalomokonteneketenika. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Rapapapapapapariantonomoriantala arikopokopoko seketeniko seketeniza rapramakapokoseketenikalamando oramakatanekatonodikantalariandoro oromokopoko seketeni. Sikia neno la Bwana. Hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usioweza kuielewa. Nasema wanaondoka. Makapokotini. Mstari wa 20 anasema, angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu, umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa, wala kamba zake hazitakatika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema simama imara katika mazingira ulionayo. Sema, ninaimarisha maeneo yangu, ninaimarisha maeneo yangu. Ropokota nazizemento odonomongoromoshenterediandarabokota arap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 aramandarata odonomokoromogosheketenikiza azapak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 a. Kuna nguvu inapita kuimarisha mambo yako yaliyoharibika. Kuna nguvu inapita kuimarisha vitu vyako vilivyochukuliwa. Kuna nguvu inapita. Lamandorobobobo ndemeteleliantorobosa ramandorobobo shantana mariantorobokota. Mstari wa 21 anasema, bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Nasema vita vilivyoandaliwa kwa ajili ya maisha yako tunavipangua. Vita vilivyopita kwenye maisha yako ropokotanika pata vimekoma sasa, vimezuiwa njia, havitapita tena hapo. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Remendererianda ramamamamamamando. Maamuzi ya Mungu yapite katika nyakati ngumu unazopitia. Maamuzi ya Mungu yapite katika nyakati mbaya unazokutana nazo. Neema ya Mungu ipite. Rabakapokotonokoloboboshantanamandiliza zaplamakapokotonokoloboshankatanakata ramakapokota. Anasema kamba zako zimelegea, hawakuweza kukaza sana shina la mlingoti wao hawakuweza kulikunjua. Tangu kamba zako zimelegea, hawakuweza kukaza sana shida la mlingoti wao hawakuweza kulikunjua. Tanga ndipo mapato ya mateka yaligawanywa, hata wachechemeao walipata mateka. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, napitisha neema ya Mungu itakayoleta haya kwako. Rapa kaka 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 nomoto nomondoro bobobo rianta na masakata na makato nomokotete rapa pa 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 pa. Kata vifungo kwenye familia yako, kata kila kifungo kwenye familia yako, kata kila kifungo kwenye familia yako, kata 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka haya maneno yatokee kwako. Rapa pa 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 ramando robobo rianda na masanto robosa rapa pa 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 rianta na marianta na makata. Ni wakati wa kugawanya mateka, lakini kabla hujagawanya mateka lazima watekwe. Katika jina la Yesu tuwaendee popote walipokaa katika ulimwengu wa roho. Moko sinda na manda na manta, teka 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 roho moko poko sekita. Wakisikia hatua yako, unapopiga hatua moja kule inasikika kishindo, kwa Washami inasikika kishindo. Nasema haijalishi uko kwenye nyakati gani, lakini piga hatua moja tu, piga hatua moja tu, ule ugumu unatoweka, ile hali ngumu inasambaratika, Yale yaliyokuwa yanakuumiza kichwa, utakuta tayari milango imefunguka. Nenda kateke. Robromokopokozakatata. Wenye ukoma watatu walipochukua hatua, nguvu za Mungu zilianza kuonekana. Nenda mbele za Bwana, chukua hatua juu ya mazingira mabaya ambayo unayaona kabisa kwamba haya si mazuri. Ripo boboboriandaramasandaramakata. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Atanamakolobobo shendere mendorobobo santa namakote rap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 ariandorobokotenikata ramamamandorobobo sendere bedianto robokopokotenikalamandaramasita. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalipua chochote cha adui, nalipua chochote cha adui kwenye maisha yako. Ngome zilizowekwa, moto pite, moto pite katika jina la Yesu. Walinzi wa kipepo waliowekwa kwenye ulimwengu wa roho wanapigwa, wanapigwa. Au walioachiliwa wakufuatilie, au walioachiliwa wakufuatilie kila unakoenda. Napiga hiyo mijusi, napiga au mende, napiga au panya kwenye hiyo nyumba, au panya wamezidi. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Nokopoko sekendelita adana makonto nomokolobo shendereta. Angusha, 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 angusha ngome za, angusha, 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 angusha kwa damu ya Yesu. Teka mateka sasa, teka mateka sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lomokopokolendilita rapapapapapapapapamandorobosendereza zomokokokokokoribonomendereza rapapaparamanderemendere masekitindukoroboshan ndikapokosokota nikwatandomokota nakala. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Ezinda la makontene megiga ondoroboko senterebe zindorobo santa rika nakapoko sokoto nobodinandaraza zopromondoromo sentene kilimindorosa zamakapoko sokotenika makalamandarata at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 a nokopokolobokontenika robromokotenika makopoko seketenikata. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Watu wakao humo watasemewa uovu wao. Kila uovu ambao umekukamata, kila uovu unaosababisha upite kwenye hayo mateso ya sukari, hayo mateso ya pressure, hayo mateso ya kansa ya kibofu, hayo mateso ya kansa ya ziwa, nasema nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Hii makaramandorosa azima kantonomokolobote nikata. Wewe unayeteswa na hicho kidonda, na amuru kikauke saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rimondorobobo shentenemerikando odonomokolomo shandaramanta inderemekiko mokolomo shandarata atanamakampokotonokobolomo sendereza zamakatotoza zepekita na makondorobokota. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Nasema nguvu ya Mungu ipite. Kila uovu unaoshikilia maisha ya mtu makalamandorobosata rabramasendereberiandorobosata makapokosokotete. Uovu, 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 uovu unaipa mizimu nafasi kwenye maisha yako. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Na walipua, na walipua, na walipua, na walipua waliosimama. Nikapokotonokoseketi nikalabata rabramazendere mendele moshontonobokoria arabasantonomokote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 . Washa moto, washa moto, washa moto.
Moto kila eneo, washa moto, washa moto, washa moto kila eneo, eneo lolote linalokuzinga, eneo lolote ambalo halitaki uende mbele. Ramakapokosokotete rapramazondorobokotenikalamanda odonomokolia ramazandere mezinda odonomokompokoloboshentereria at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 a. Haleluya. Makapoko sondoroboteneza zimakatananga sokotonokoria raprapashanta na mandara masindiri robokopoko sakatenika pokotodoberianta na marianto ramakapokotaniwe kontodobokotana dededianta na masita ramamando robobokoromo sakata rabramazandere mendere boboshontorobokotete rabramazondoromoshontorobosontonomokoria ramasanta na makotonomokota. Asante Jehova, asante Elishadai, asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Lomokopokotonomokopokotonomozinda ramandorobokolebetiniza zapramandere metinikapa rabramasanta na makata. Mungu ni mwaminifu, twende kazini. Lobokota na makapotata, wanapigwa, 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 wanapigwa. Zamandorobokoramanta, wanapigwa, watesi wetu wanapigwa. Anga limekamatwa, anga limeshikiliwa. Twende, moto unapita, moto unapita kwenye hilo anga, moto unapita, wanapigwa, wanapigwa kila kona, eneo lako rapatatatatatatatata, shikilia hilo anga, achilia moto rabababababariandorobokotata ramakopokoseketetetetetetetete, popote walipo moto upite, popote walipo moto upite. Ramandoroboshokotenikapoto rabababababariandoromosontorobokotete ramambandaramasendelebeta. Wenzetu Marekani wameamka, ndio wanaenda kulala, ni jioni pale. Evatatemu anasema asante Mungu kwa wema wako. Nasema kamata anga lako kila mahali, kamata anga lako. Rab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 ariandorobosetetetetetete roboboboboriantodoboriantonomokota rabramazindoromokotenikananda. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Adanamasondoroboshete rabramazindereberianta. Twende kazini, twende kazini. Emekipoko sakata tatana mazondorobota. Ni saa ya Bwana, ni majira ya Mungu. Robokopoko sakatata. Wateule tukamate maanga zetu, wateule tukamate utajiri wetu. Rebremezindoromoshontorobokota omokorendereza zamakatonomokota rabramazandaramasite reberebediandorobokota rabramasikindorobokota nikasoto nomoshandara makota temedia ramakapokota nimekeleberianda ramandara mandara badiantono romokopokota nandereberianta tamarianta ramakapokolobo shindirita uzamanda ramangantonomokotata. Yes, mokosete nikalamando robokote rabramasendere mesikia mando odonomokolobobo shendere mesindorobokuta yenge mekikapoko sakalamanta. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ribokotanaza zima katonogolia rabramazandara matanokoloboshente ikapakata. Endelea kunena, endelea kunena. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea. Rapapapaparamando odonomokoposa zandaramanikutete ingamakatonokulia rabramazekete ningoloboshente izamanganamanta adanamakoloboshente ingomokokokoribakanta azamakalabeshente nomokoloboshendereta rika adanamasondorobokopokolemekete ejemekikobo ukodonomokosentene mato zopokosakata na makaria robromokotanakaposakata. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mwaminifu, anatupenda sana. Mkono wake wenye nguvu uko pamoja nasi, rehema zake zimetufunika. Rama kapokotanimanda adana makotonomoko seketete jimikikuboko sotonomozanda adana manaikutonomozokoliberikanda zebekiteneke pokoloboshendereta amakaramasondorobokota. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Utukufu na heshima zina wewe Baba, unastahili sifa na utukufu. Rima kapatanaza, ninakuinua Jehova, ninakutukuza Mfalme. Wewe ni Mungu unayepiga Wewe ni Mungu unayeshinda, wewe ni Mungu unayetushindia. Ramakapoko sekia rabramakosokotenikilinde edenemekila robokolia rapakatanemarikantalaba robromokoseketenikalamanta azamandorobobokoseketenikata o ramantanakaseketenibikando oromokoshende mezinda namakote inga makanaikototonomokori ramakatanazizozomondonomokotata. Nitalihimidi jina lako Bwana siku zote za maisha yangu. Roko poko sakata na mandarabata robromoko poko sakata nika lamanda ramaka poko sekelepete. Mtukuze Mungu wako, mpe sifa, mwinue mfalme wa ufalme. Rebe sekitinika ndalabashanta. Ni yeye anayetuwezesha, ni yeye anayetupigania, ni yeye anayetuvusha. Mkono wake ni mkuu sana, uweza wake ni wa ajabu, matendo yake yanapita akili na fahamu zetu. Yeye ni Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Rapatananga mokotonoko seketete. Maadui wamesambaratishwa, maadui wametoeshwa, hakuna tena. Ramandorobokopoko adanamandereme sekitinikushughulumuse andramanerete nikotonomokopoko seketinikalanda odonomokolo moshendere mendere bebesindorobokota. Yes, amakanta naikalamonda otana makalibo santa rabasata zemete nikalamanta adana manaikolia rabrama senteneika robo kopokotenikata. Mwinue Mungu wako, mpe sifa zake. Rimakata, anastahili Baba yetu, anastahili mfalme wa ufalme, yuko nasi. Tunapita katika changamoto mbalimbali, mkono wake haujapunguka. Ramandana, walitusukuma sana, lakini hatujaanguka. Mkono wake uko pamoja naye. Rimondoroboko tenika baka sakatata. Mwenye haki huanguka mara saba, lakini anasema kuna kuinuka tena. Anainuka, anainuka. Nasema namuinua mtu aliyekata tamaa, namuinua mtu aliyevunjika moyo. Popote pale ulipo, kuna mkono wa Mungu unapita hapo kwenye chumba chako, kuna mkono wa Mungu unapita hapo kwenye gari lako, kuna mkono wa Mungu unapita popote pale ulipo kukuinua tena. Inuka tena, songa mbele, inuka tena. Chochote kilichoharibiwa kwenye maisha yako, chochote kilichoharibiwa kwenye maisha yako, Romo kotata yupo mtengenezaji, rima kapokotata yupo wa kuhuisha tena. Usikate tamaa, usikate tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana, kwa Mungu yote yanawezekana. Atana makolomoshondorobokota. Jambo gani ni kama mlima mbele yako? Jambo gani ni kama mlima mbele yako? Nakwambia yote yanawezekana kwake aaminie. Amini tu, amini tu, amini tu, ukauone wokovu wa Bwana. Rimotonomo sandarabata robromoko poko sakatata edeneme kilomondorobo santa zebebe zimakalamanto tondomokolibo shanta rabramakata nekolobobo shanta. Namna hiyo tunamaliza kipindi chetu, lakini endelea tu kumshukuru Mungu wako, endelea kumtukuza Bwana. Itamkie siku yako mambo mema ambayo unataka yatokee. Itamkie siku yako mambo ambayo Bwana akutimizie. Ramandorobosata. Kumbuka Mungu aliumba mbingu na nchi kwa kinywa. Maneno yako yana nguvu katika ulimwengu wa roho. Romotonomosakatanaza. Namba zangu ni 0743 60 58 79. Oh, Mungu ni mwaminifu, amekuwa pamoja nasi katika siku nzima hii ya leo. Tumemuona akitenda mambo makuu na bado nasema anakutangulia mbele, anakuzingiria nyuma yako. Utukufu wake ukuzunguke popote unapokwenda, ukazione fadhili zake. Romo tanangamaza zopromokolomo tanakapalamanda. Asante Bwana mabwana, asante mfalme wa falme. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Rimo kopotonoko.
Kosondolobota ramasakata nakaloboboshonto ramandorobobo sakata nikoloboshandarata zemekikobokotonokolobota rabramazindelementenikotonobokora ramandana mashonto nomokopokota nakalamanda robramokopoko sakatenika mazanda robromokotanakapata o ramashantana masanta reprepekita nakapoko sokote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamtukuza Mungu na kulihimidi jina lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na utukufu zina wewe Bwana, unayestahili kutukuka pande zote, kila mahali. Mungu wabariki wote tulioshirikiana nao, watu kutoka Marekani, watu kutoka Uingereza, watu wa Tanzania, mikoa mbalimbali. Oh, utukufu na heshima zina Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe na siku njema iliyojaa baraka tele. Uwe na siku njema ambayo utamuona Mungu mbele yako, nyuma yako, na popote unapokwenda, utukufu wake ukuongoze wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kurudisha moja kwa moja kwa ndugu yangu Wilson. Ubarikiwe na Bwana.
Amen, amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu Asajile.
Amina.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe msikilizaji ambaye umekuwa nasi tangu kuanza hata sasa. Na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha katika Sema na Siku Yako kwa siku hii hapa ya leo. Hakika Mungu wa mbinguni ametufanya kuwa na baraka.